Karibu KMC Complex. Karibu hapa ni Mwenge jijini Dar es Salaam. Karibu sana tushuhudie nini watakifanya dabi ya Kariakoo. Malkia hawa kutoka Kariakoo, lakini pia wana falme baada ya kushinda dhidi ya Ceasiaa Queens mabao 7-0 hapa hapa KMC Complex. Utaratibu wa kawaida katika soka, fair play inatawala katika mchezo huu. Katika maboresho na kuhakikisha Yanga Princess inafikia nchi ya ahadi, amerejeshwa tena Jangwani. Karibu sana KMC Complex. Hii ni dabi ya Kariakoo, ni mchezo wa Ngao ya Jamii, nusu fainali ya pili. Nani atakwenda kucheza fainali na JKT Queens? Dakika 90 zitazungumza. Wako kwenye umiliki Simba Queens. Nafasi hapa Yanga Princess, na kuwa ni goal kick. Walikuwa wanakaribia kupewa salamu mapema na Harriet Odongo Chu, sura mpya ndani ya kikosi cha Yanga Princess. Alifungua turbo, lakini alikwenda kuchallenge mlinda lango wa Simba na kuwa kona. Inatumbukizwa kona hii ndani ya box, wanaandika bao Yanga Princess. Yes, Agnes Palangyo anawapanga Yanga Princess, wanakwenda kusasambua. Ilitumbukizwa kona hii ikakutana na Palangyo Agnes, akuwa na iana, akawapanga kama watoto wa shule ya msingi, mwalimu wa burudani, kisha akasasambua. Wamepelekwa kati Simba Queens. Harriet ni one against two, anafanikiwa, yuko kwenye box tayari Harriet. Mwamuzi anasema cheza mpira, ilikuwa ni fair challenge, no penalty at all. Pameamka sana KMC Complex. Hii sasa ni dabi ya Kariakoo. Yupo chini Rebecca Ajimuda. Hapa ndipo mwamuzi alisema usitanie, inuka hapo, hakuna penalty, unataka kunichuza. Ni yeye na Fatma Isa Suleiman kuweza tobo limekubali, lakini mwamuzi anasema hapana, kuna foul. Fatma Isa Suleiman ulipigwa tobo, kisha ukaona isiyo tabu, mzuie asiende. Hawezi kwenda na mpira, hawezi kupigwa tobo mpira uende kisha naye aende. Watatoka salama Simba Queens hapa. Inaingizwa free kick ile, inachezwa lakini wanakuwa salama Simba Queens. Fatma Isa Suleiman anaiosha iende mbali kabisa. Mebaki chini Doto Evarist Tosi, pelekwa hii na ikapelekeka haswa. Miliki nzuri sana Asha Jafari Juma anatoa pasi au ile, anaangushwa chini. Mwamuzi anasema ilikuwa fair challenge, alikata auta ile. Nafasi nyingine tena Simba Queens wanaitengeneza, lakini Jentrix Shikangwa Milimu ameipoteza. Ni Jentrix lakini ameshindwa kupata, anafanya pressing Simba Queens, anachukuliwa mwingine na anaondoka kwa pass. Huyo ndiye Rita Akereko, alikata pasi nzuri sana, jaribu kuomba penalty hapa, kulikuwa na contact, lakini namna ambavyo mwamuzi alitafsiri alisema hapana, ile ni fair challenge. Line alikuwa anawaambia kwa nini mnabaki chini, mpira uendelee. Hata hivyo dakika 45 za kwanza zinakamilika. Dabi ya Kariakoo, urithi wa soka la Tanzania. Janet Shija Simba ameruhusu goli moja tayari katika wavu wake. Huu ni mchezo wa Ngao ya Jamii, nusu fainali ya pili mwaka 1986 mpaka 92. Mama yake alikuwa anampenda sana rais huyo na akachagua kumpa jina mwanae Vivian. Wanatafuta bao jingine la mapema sana Yanga Princess kama walivyoanza kipindi cha kwanza. Ni maufundi haya Amina Ali Bilali, lakini pia akaonesha yake Ajimuda kama kawaida. Oju Anti, wow, alimchukua mtu hapa Asha Jafari Juma.
Mfungaji wa bao la Yanga Princess Christopher Onyinyechi. Onyinyechi wiko wana miss Simba Queens. What a miss. Precious Christopher Onyinyechi alifanikiwa kuipeleka cross ile, akapishana nayo Jentrix Shikangwa Milimu, lakini imekuwa ni kona hata hivyo. Christopher Onyinyechi. Elliot yuko na boli ndani ya box. Elliot ataseti kwa nani? Nafasi kwa Palangyo, anaikataa Janet wakati huu, na anapewa kadi ya njano team captain, anapewa kadi ya njano Dana Ibobo. Alicheza pamoja naye Vivin Corazon Akino Diambo akiwa Simba Queens pamoja, walikuwa wanacheza pamoja eneo la kati wakati mwingine. Elliot akuwa nyuma pia Precious Christopher Onyinyechi, lakini akakataliwa. Elliot Odongo juu. Hey, hii ndio shughuli pevu ukisikia. Meneja idara ya habari na mawasiliano Simba Ahmed Ali yupo jukwani pale, lakini pia yuko afisa habari wa Yanga Ali Shabani Kamwe, Mrundi huyu. Asha Jafari Juma ametumbukiza, anacheza Yanga Princess, wana level scoreboard, wana level scoreboard Simba Queens. Jentrix Shikangwa Milimu is not the over until it is over. Haijaisha mpaka ishe. Ni mtihani kwa Yanga Princess. Rita Akareko alikuwa ana cha kufanya nyakati hizi. What a score! Wamevunjwa vunjwa vipande mioyo Yanga Princess. Amina Ali Bilali, Precious amecheza. Corazon, good save kwa Rita Akareko. Alipokea Corazon akataka kuhesabu mapema pale pale. Shija Simba. Dakika 90 zimekamilika za mchezo huu, nusu fainali ya pili ya Ngao ya Jamii Wanawake 2024. Nani atakwenda fainali? Mikwaju ya penalti itaamua. Kilichotokea msimu uliopita kimetokea tena. Wanalazimika kufanya kikao cha dharura. Nyota wa Simba Queens ni yeye na Janet Shija Simba. Diana Antwi ameiweka na anakwenda kusasambua kwa staili anayojua yeye. Watu wa Accra Ghana wanajua, na wale mliotembea sana, kisha anaondoka kama anachechemea. Hii ni mikogo tu kwenye football, imo mno. Diana Antwi alifanya kazi kubwa sana kwenye ulinzi. Kwa nini asitambe wakati huu? Hana lawama, amepata mkwaju wake wa penalty. Anasubiri Simba Queens wajibu, watapata kama ambavyo wamepata wao. Fatma amekataa. Ni finalist Yanga Princess wanakwenda kucheza fainali ya Ngao ya Jamii. Yanga Princess. Ali Mbaga fitness coach anasherehekea na Elliot kwa mara ya kwanza. Ni furaha iliyoje kwa mashabiki wa Yanga. Anakuwa ni shujaa golikipa Rita Akareko. Nilisema ni nadra kumshuhudia Fatma Isa akipiga mikwaju ya penalty, na baada ya mitano kuisha ile ya kubahatisha mabeki ndio walioanza. Antwi ameipa faida ya Yanga Princess. Kimbembe ilikuwa ni kwa Fatma Isa Suleiman, hakuamini Rita. Yanga Princess are the finalist Ngao ya Jamii 2024 kwa wanawake.